Multiple myeloma ni aina ya saratani ya damu ambayo inashambulia seli kinga nyeupe aina ya plasma. Seli kinga hizi ndizo zinazotengeneza askari kinga ambao wanatukinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo mtu ukiwa una tatizo la multiple myeloma, kunakuwa kuna mabadiliko yametokea kwenye vinasaba ambayo yanafanya seli kinga hizi kutengenezwa kwa wingi isivyo kawaida. Na utengenezaji huu unafanya ufanyaji kazi mzima wa kinga ya mwili kuharibika. Dalili ya saratani ya multiple myeloma ni pamoja na kupungukiwa damu ama dalili za kupungukiwa damu kama vile kuchoka, kichwa kuuma, kujisikia moyo unaenda mbio, na dalili nyingine ambazo zinaendana na mtu kuwa na upungufu wa damu. Lakini vile vile wagonjwa wengi huja na maumivu ya hasa hasa mifupa, kujisikia mifupa mbalimbali ya mwili inauma isivyo kawaida. Lakini dalili nyingine ni dalili ya kuja na hospitali kwa ajili ya infection za mara kwa mara. Kama nilivyosema, kinga huathirika, kwa hiyo mtu anakuwa rahisi kupata infection za mara kwa mara. Lakini vile vile wagonjwa wa multiple myeloma wengi wanaweza, kwa sababu multiple myeloma kuathiri ogani nyingine za mwili kama vile figo, kwa hivyo wagonjwa hupelekea vile vile kuja na matatizo ya tokanayo na figo kushindwa kufanya kazi vizuri. Vile vile wagonjwa wengi wa multiple myeloma, kwa vile saratani hii huleta shida kwenye mifupa, mifupa huanza kubanjuka. Kwa hiyo mifupa inakuwa laini na rahisi kuvunjika. Kwa hiyo wagonjwa vile vile wanaweza wakapata na shida za migongo, maumivu ya mgongo ya muda mrefu, ukishindwa kutembea ama kukosa nguvu kwenye miguu kwa sababu ya tatizo la mifupa ambayo inaathiri vile vile mfupa, hasa mifupa ya uti wa mgongo. Kwa hiyo mfupa wa uti wa mgongo ukiathirika, vile vile ni rahisi mtu kuja na matatizo mengine ambayo yanatokana na kuathirika kwa uti wa mgongo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo wagonjwa wa saratani za myeloma wanaweza kupata, ikiwemo homa za mara kwa mara, kupungua uzito bila kutarajia na kutoka na jasho kwa muda mrefu isivyo kawaida, hasa wakati wa usiku. Kwa hiyo mambo yote haya yanaweza yakawa ni dalili ya multiple myeloma, saratani ya multiple myeloma. Kwa sasa hadi tulivyo hakuna sababu mahususi ambayo tunaweza tukasema hii ndio inamfanya mtu anapata multiple myeloma, ijapokuwa kuna baadhi ya vitu tunaviita vihatarishi kama vile umri. Multiple myeloma, ile hatari ya kupata multiple myeloma huongezeka kadri ya umri unavyoenda. Kwa hiyo tunaona zaidi watu wazima labda kuanzia miaka 60, ijapokuwa kwetu kwenye mazingira ya kwetu tunaona hadi watu wa vijana wadogo, watu wenye miaka 40, 30, 50 wanaweza wakapata. Lakini vile vile hata watoto wanaweza vijana wadogo wanaweza vile vile wakaja na multiple myeloma, japokuwa tunaona inaenda kwa umri. Tunapokuja kwenye swala vile vile la jinsia, tunaona zaidi kwa wanaume, lakini lina affect hata wanawake. Lakini tu wanaume wengi sana huwa tunaona wanaathirika na multiple myeloma. Tunaona zaidi kwa watu ambao wana asili ya Afrika kuliko resi nyingine. Kwa hiyo watu wa Afrika zaidi ni wako kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo la multiple myeloma. Kuna vipimo mbalimbali ambavyo tunavifanya ili kugundua kama mtu ana saratani ya aina ya myeloma. Na vipimo hivi huanzia na kuchukua historia ya mgonjwa, dalili zimeanza lini. Kwa daktari atakusikiliza, lakini kuna vipimo vya awali ambavyo huwa ni vya damu. Kwa hiyo utafanyiwa uchunguzi wa damu kuangalia damu yako iko kiasi gani, lakini vile vile kutizama vipimo vingine ambavyo vinaweza vikaashiria uharibifu ambao umesababishwa na saratani hii. Ukiachana na vipimo vya damu, kuna vipimo vya uloto. Kwa hiyo huwa tunafanya sampuli ya uloto, tunachukua sampuli ya uloto tunaenda kuipima maabara kuangalia kama mtu atakuwa kuna tatizo la myeloma ndani ya uloto. Lakini ukiachana na hivyo, kuna vipimo vya vinasaba ambavyo huwa tunavifanya kuthibitisha myeloma hiyo ni ya, kwa sababu Saratani za myeloma zina utofauti. Kwa hiyo kuna wengine ambao wana saratani ambayo ina ukali zaidi kulingana na wengine. Kwa hiyo vipimo hivi vya vinasaba vinaweza kutusaidia kutenganisha aina mbalimbali za myeloma. Kwa hivyo kwa ujumla sasa madaktari wa damu pamoja na madaktari wengine wanaotibu saratani wataangalia mambo yote haya kuanzia dalili za mgonjwa alizokuja nazo na vipimo, alafu vile vile wanaweza wakajaribu kustage mgonjwa na kuweza kutoa mwelekeo kwa mgonjwa kwamba yeye saratani yake ina ukali wa namna gani na matibabu yatakuwaje na vile vile matokeo ya matibabu yanaweza kuwaje. Matibabu ya saratani yamegawanyika, lakini kwa sehemu kubwa tunatibu na dawa za saratani ama kwa maarufu chemotherapy. Lakini vile vile kuna aina nyingine la dawa za saratani ambazo tunaita immunotherapy ambayo inatumika vile vile kutibu wagonjwa wenye tatizo la myeloma. Lakini ukiachilia hivyo, siku hizi kuna matibabu mengine ya kisasa zaidi ambayo tunasema tunabadilisha uloto ama kupandikiza uloto ama kwa kitaalam bone marrow transplant. Kwa hiyo kwa muhtasari, wagonjwa huwa wakishathibitika wana tatizo la myeloma huanzishiwa dawa kwanza kwa mizunguko kadhaa, na mizunguko hii huwa mzunguko mmoja huwa ni wastani wa mwezi. Kwa mgonjwa atatibiwa kwanza na dawa hizi za saratani ya myeloma. Wakishaonekana kwamba wako kwenye uponyaji, yani tatizo hili limepungua kwa sehemu kubwa, baadhi yao ambao wako wanaweza kustahimili hupelekwa kwenye matibabu ya kupandikizwa uloto ama bone marrow transplant. Then baada ya hapo huendelezwa kutumia dawa chache. Kwa hiyo haya ndo kwa sehemu kubwa ndo matibabu ya saratani. Matibabu haya yanapatikana nchini kwetu Tanzania hapa, ikiwemo matibabu ya upandikizaji wa uloto. Sasa wewe kama umepata tatizo la myeloma ama una ndugu anaishi na tatizo la myeloma, sasa hivi tumeanza kupata jumuiya za wagonjwa ambao wana matatizo ya saratani za damu. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kwenye jumuiya hiyo kwa ajili ya kupata elimu zaidi, kupata experience ya wagonjwa wengine ambao wanaishi na tatizo la saratani ya myeloma. Lakini kimuhtasari, saratani ya myeloma ni saratani ambayo ni ya muda mrefu. Hakuna matibabu ya kuuponya kabisa, lakini ni tatizo ambalo dawa tulizonazo sasa hivi zinaweza zikakudhibiti ule ugonjwa kwa sehemu kubwa, na mtu akarudia maisha yake kama awali, akawa anaishi kama awali na akarudia kazi zake kabisa kwa muda mrefu. Na pale tutakapoona tatizo linajirudia tena, tunaweza tukabadilisha matibabu na mtu akaishi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote ambao wanahisi ndugu zao ama hata wao wanaweza wakawa na dalili hizi, wakaribie kwenye mahospitali yetu kwa ajili ya vipimo zaidi na kwa ajili ya matibabu.